Rubaba TV.
Travelling is the best thing human being can do. This is because it's not only giving you an opportunity to experience different culture, lifestyle and encounters, but it also gives you an opportunity to see different projects and initiatives that help and support people in need. Rubaba TV, we have traveled to Nansio in Ukerewe Island, which is in Mwanza region. And honestly, our journey was one of the among the best journey we have never done before, because we got an opportunity to experience traveling in a ferry for 4 hours and see the beautiful view of Lake Victoria. But also, not only the lake, but also the welcome and hospitality of Ukerewe people was very, very amazing. We have been hearing a lot of the good thing that is done by Umoja Training Center, UTC, the project which is under Standing Voice Organization, and our main purpose to visit Ukerewe was to see, learn, but also to show you the good work which is done by the project. Umoja Training Center is the project that supports and empowers people with albinism by providing them with training and skills which help them to be able to make their own income. What interesting much is not that only it supports the people with albinism, but also it supports the community surrounding the project.
Kwa majina naitwa Vedastus Ali Wilfred, ni support officer shirika la Standing Voice, lakini pia ni mhasibu wa chama cha watu wenye ualbino TASI Ukerewe.
My name is Vedastus Ali Wilfred. I'm a supportive officer at Standing Voice Organization, but also I'm an accountant of Tanzania Albinism Society in Ukerewe branch.
Karibuni sana katika kituo chetu cha UTC, tukiwa na maana kwamba ni Umoja Training Center kilichopo Ukerewe, Mwanza, Tanzania.
Welcome in UTC, which means Umoja Training Center, which is in Ukerewe, Mwanza, Tanzania.
Karibuni sana na tujionee baadhi ya vitu ambavyo tunavitekeleza katika ofisi yetu ya UTC iliyopo Nansio Ukerewe.
And we can see different things that we do and that we provide here.
Kitu cha kwanza tunachokitekeleza, tunatoa huduma ya elimu kupitia maktaba.
The first thing that we do, we provide education services because we have the library, which it has been one of the help for both students and the community, because it's giving them access to learn and to read different things in academic, but also to how to be updated with everything that's gone on in this world.
Maktaba hii imekuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi pamoja na wanajamii kuweza kujisomea vitabu tofauti tofauti pamoja na kufuatilia mambo ya siasa au mambo ya michezo yanavyoendelea ulimwenguni kote. Lakini pia maktaba hii imekuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi kuweza angalau kuinua matokeo yao ya ufaulu mashuleni.
But also this library has been one of the vital tool in helping the students, because it has been giving them the access to read and to see different things that can help them in their education.
Maktaba yetu imezungukwa na shule nyingi zikiwemo shule za sekondari, lakini pia shule za msingi, na wote wamekuwa ni wanufaika wakubwa katika maktaba yetu hii. Na pia tunawaruhusu wanafunzi wote wa shule yote kuweza kutembelea kituo chetu kwa ajili ya kujisomea au kwa lengo la kufanya midahalo, discussion mbalimbali au mambo ya debate, kuweza kuendeleza elimu au kuendeleza performance.
But also we allow students in all schools to come and access our library, to read, but also to do some debates and other discussions which will be help them to their education.
Lakini tuna vikundi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na mambo ya ujasiriamali, na vikundi hivi ni kama ifuatavyo.
But also here at UTC, we have different groups which concerning with arts and entrepreneurship, and they really support the people in need, for example, the community and the albinism.
Kikundi cha kwanza ni kikundi cha art.
For example, the first one, we have the art group which deals with painting and drawing, and it draws different pictures, and sometimes they sell them, but also they keep them for exhibition.
Tunazungumzia kikundi cha uchoraji, wanachora picha tofauti tofauti, na wakati mwingine pia wanaziuza, wakati mwingine pia inakuwa kama maonyesho. Lakini ukihitaji kununua, basi na yeye pia kikundi hiki kinakukaribisha kwa lengo la kuweza kupata picha yoyote unayoihitaji, na wao pia mtakubaliana nao kwenye mambo ya bei.
But also if you need or if you want to paint, so you are welcome to get a quality and the good painting here. But also we have another group called Tanzania Albinism Collective, which deals with composing and producing of audio and video songs.
Tunacho kikundi cha Tanzania Albinism Collective TAC. Ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo ya utunzi wa muziki, lakini pia wanatoa audio pamoja na video kupitia msaada mkubwa wa shirika la Standing Voice
And this group do its work under the support and the sponsorship of Standing Voice Organization.
wanaofadhili makundi ya hapa UTC kwa wenzetu.
We also have women group, which we call it Mothers Group, which specifically deals with economic empowerment between themselves and the people here at the project, but also it deals with providing awareness and education concerning people with albinism, especially to families with children with albinism.
Lakini pia tunacho kikundi cha wakina mama. Ni kikundi ambacho kinaitwa Mothers Group. Ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo ya kucheza hisa na wanakopeshana wakiwa na lengo la kuinuana kiuchumi, lakini pia wanafanya kazi za kuelimisha wazazi wenzao ambao wamezaa watoto wenye ualbino au mtu yeyote yule ambaye anahitaji kujua masuala mazuri ya watu wenye ualbino na Lakini pia tunacho kikundi cha batiki kinajihusisha mambo ya utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni za maji, na pia wanatengeneza batiki ambazo zinafanana kama kitenge, na wanaziuza kwa watu tofauti tofauti, aidha kwenye masoko yetu ya Ukerewe na pia hata kwenye masoko mengine, au kwa mtu yote yule anayehitaji.
But also we have an entrepreneurship group which deals with manufacturing and making of different products, for example, water soap, bar soaps, clothes, kanga, and other stuffs. And the goodness, they have managed to get the market, internal and external. They have been selling here in Tanzania, but also they have exported in different countries.
Wao wamekuwa mstari wa mbele kutengeneza baadhi ya hivyo vitu, au wakati mwingine kutengenezea hata vyama, kwa sababu kunakuta kama kuna kipindi walitengenezea chama cha CCM kwa ajili ya kushona hizi nguo kwa ajili ya sare ya CCM.
But also, this group has got some success because sometimes they get the tender of different organizations. For example, last year, they had a tender from CCM, Chama cha Mapinduzi.
Kwa wamekuwa wakipata tenda tofauti tofauti, lakini sio sana.
But also, we have a social group, which is because we live in the society and our project is in society.
Lakini pia tunacho kikundi cha jamii, ni kikundi ambacho kinatuzunguka, kituo hiki cha UTC, na kituo hiki kimekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii yetu, kwa sababu huwezi ukafanya kitu pasipokuwa na jamii, lazima uwe na jamii.
So we have the social group, which it has been one of the helpful thing or one of the helpful group in the society, because we support our community in different ways.
Na kituo hiki na chenyewe pia kimehakikisha kwamba jamii yetu inayotuzunguka, ofisi hii tunaiwezesha angalau kwa baadhi ya vitu, mfano tunawezesha
For example, during funerals, during ceremony and other society occasions. For example, sometimes we contribute something to the society, but also sometimes we provide things that can facilitate the occurrence of something in the society.
baadhi ya michango tofauti tofauti aidha kwenye maafa, lakini wakati mwingine pia tunawawezesha wakati ambapo kuna maafa, tunatoa labda umeme, tunatoa labda viti kwa lengo la kuweza kuboresha huduma zetu kwa jamii na kwa jamii pamoja na ofisi cha ushonaji kinaitwa Taylor, na chenyewe pia ni kikundi mojawapo ambacho kinafanya vizuri hapa kwenye ofisi yetu ya UTC.
For example, chairs or other things that can be very, very, very supportive to the community. Tunacho kikundi. We also have another tailor group, and which is one of the group which do very, very well here at UTC.
Ni kikundi ambacho kinajihusisha na mambo ya ushonaji wa nguo, ushonaji wa kofia, ushonaji wa pochi, ushonaji wa masweta.
And this group is concerning mostly in tailoring of different clothes, accessories, for example, pouches, jackets or trousers, t-shirts, and many, many accessories.
Ni kikundi ambacho kina kwa asilimia kadhaa kinafanya vizuri mpaka sasa. Lakini ukiangalia bidhaa ambazo wanazifanya ni bidhaa nzuri na ni bidhaa nzuri ambazo zinaleta mvuto kwa macho, ukiwa umevivaa, ukiwa navyo kadhalika, ikawa ni vizuri.
And the product that they produce, they have the one of the best products, and which are very attractive when you see it or when you have it, it's very attractive.
Lakini pia tunacho kikundi cha redio.
But also we have another group, which is a radio group.
Ni kikundi ambacho
One of the group which it provides awareness and education to children, especially in schools, and it teaches the children and youth, especially the uses of social media, I mean social medias plus all the technology equipments, so that they can be helped to know much, much and to know a lot.
kinatoa elimu kwa watoto shuleni, na pia ni kikundi ambacho kinazidi kufundisha watoto, vijana namna ya kutumia vifaa tofauti tofauti, vifaa vya redio, vifaa vya kompyuta. Kwa kikundi hiki kimekuwa ni msaada mkubwa ili watu kuweza kufahamu baadhi ya mambo ya wanahabari.
Mimi kwa majina naitwa Asteria Christopher Mkama, ni katibu wa chama cha watu wenye albino wilaya ya Ukerewe.
My name is Asteria Christopher Mkama. I am the secretary of Tanzanian Albinism Society in Ukerewe District.
Pia shirika la Standing Voice limeweza kushirikiana na chama cha watu wenye albino kwa ajili ya kupeleka watoto wenye albino mashuleni, vyuoni na pamoja na huduma ya kiafya na pengine katika mambo ya kiuchumi.
A Standing Voice organization, it has been collaborating with Tanzanian Albinism Society in many, many ways. For example, it has helped a lot of children with albinism to have the access of good education. They have taken a lot of children to secondary, primary, but also in secondary and even in universities.
Na tukiangalia katika kwa upande wa kiafya, shirika la Standing Voice limeweza kusaidia watu wenye albino asilimia kwa baadhi ya mikoa kwa hapa Tanzania.
But also in health, the organization, together with the Tanzanian Albinism Society, it has been helping us very, very much.
Na kwa upande wa afya, yani wameweza kutoa lotion kwa ajili ya kuzuia saratani ya ngozi, na kwa jinsi unavyonitazama mimi ni kwa sababu ya Standing Voice.
For example, as you can see me here, I'm beautiful because of the organization, because they provide us with the lotion which help us to protect with the skin cancer.
Wala isingekuwa Standing Voice kushirikiana na chama cha watu wenye albino, kwa kweli
Also, this organization, it has helped us, and it has helped us in very, very, very many ways.
wametufanya sisi kufikia sehemu kubwa sana watu wenye albino kuweza kupata elimu.
Kwa majina naitwa Richard Christopher, ni mwenyekiti wa kikundi cha ati uchoraji.
My name is Richard Christopher. I am a chairperson of Art Group here at UTC.
Kwa mara ya kwanza kabisa kipindi project inaanzishwa, kwa upande wangu mimi kama mimi sikuweza kupata fursa ya kuweza kujiunga na kuwepo katika project hii, lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa nilikuwa naogopa watu wenye ualbino, lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, elimu zilizokuwa zikitolewa, nilijikuta nashawishika kuhitaji kujua zaidi.
The first time when this project was starting, on my side, I couldn't have the opportunity to join the project. But as the day is gone on, I was getting the opportunity, because the first thing, first I was really afraid of people with albinism. But through the different seminars and through different awareness programs, so I was aware and I was taking them as the normal people, and I got an opportunity to join this group, and I started joining this as a journalist.
Baada ya kuhitaji kujua zaidi, niliweza kupata fursa ya kuweza kujiunga cha ligi au ku project hii. Kwa mara ya kwanza nilianza kushiriki nikiwa kama mwanahabari, na hivi sasa pia ni mwanahabari, japokuwa ni mwenyekiti wa kikundi cha art, lakini pia ni mwanahabari kijana.
Till now I'm a journalist, even though I'm a chairperson of the art group.
Tunapatikana hapa hapa na washiriki wakuu Kiukweli nilifurahi sana kwa maana nilitambua kuwa watu wenye albino pia ni watu kama sisi, na project hii ilipoweza kuanzishwa, iliweza kubaini sasa imekuja kuleta tofauti baina yetu sisi watu wenye rangi ya asili na kwa watu wasio na rangi ya asili ni wenzetu watu wenye albino.
And we are available here at UTC Ukerewe, because this opportunity, it has been one of the good things, because it has given us the education to know that people with albinism are normal people like us. And this project has come to remove the difference which people they feel like they are different.
Na pia nimeweza kunufaika sana kwa sababu tangu nimefika hapa mpaka hivi sasa nilivyo, nina elimu na vitu vingine au uelewa ninaona mkubwa sana tofauti na mwanzo nilivyokuwa nikiwa katika jamii aidha mambo mengine nilikuwa siyafahamu, na kuna vitu vingi sana nimekuja kufahamu baada ya kuingia kwenye project hii.
So, but also this group, it has been one of the helpful thing to me also as individual, because it has helped me to get and acquire a lot of skills, a lot of things. For example, in my field, I didn't have many, many things, but now I have a lot.
Pia kama unavyoangalia kuna picha nyingi zinaonekana humu.
You can see the pictures on the wall. At the first time, I couldn't have ability to draw like this.
Ya nilikuwa nina uwezo wa kuchora, lakini sikuweza kuwahi kutumia material ili kuweza kufanikisha kuchora picha na kuwa na muonekano mzuri ambao mtu anaweza akakichora, pia kuweza kuichukua kufanya nini, kwenda kuipromote huko nje au kuweza kuipeleka sehemu fulani na ikapata soko.
I knew how to draw, but I didn't knew how to use the colors and how to use the painting and stuff like that. But through this project, I am now good and expert, and I have got the opportunity to sell the pictures even abroad, because now I can draw very, very well pictures.
Lakini.
Mimi ninaitwa Florentina Ngoloma, ni mwenyekiti wa kikundi cha washonaji.
My name is Florentina Ngoloma. I'm the chairperson of Taylor Group, and I live here at Nansio.
Pia ninaishi Nansio. Nansio tulikuwa yani wanafunzi 20.
The first time I got the opportunity to learn, and we were 20 students, but I get a lot of challenges because first I couldn't see well, but also people were laughing on me because they were seeing like I cannot make this.
Kwa hiyo yani nilipata changamoto sana kipindi ninajifunza cherehani. Maana mimi kufuatana na uoni hafifu nilikuwa ninachekwa na wenzangu.
But through Standard Vision Voice program or organization, now as you can see here, I have been given the opportunity.
Ilifikia tu hadi nikapata kukata tamaa, lakini yule aliyekuwa anatufundisha yule mwalimu alinitia moyo, ndo nikaweza kusonga mbele
I came here with my machine, then now I can work here and I can do my
hadi kufikia hatua hii ya kushona.
Hapa katika chuo cha UTC ulifikaje?
projects here.
Baada ya hapo, baada ya kujua kushona, walikuwa wakija hapa. Ilitokea mwenge ulikuja hapa siku moja, ndo kaka Alexi akaniambia nilete cherehani yangu.
My name is Mark McChesney. I come from the UK, and I've been in Tanzania for about 3 weeks now. And a few days ago, I went with my friend Imani to Ukerewe Island. And one of the reasons I went was to have a look at the albino project that I'd heard about from a friend of mine. Now, in this part of Tanzania, albinos are much more common than in many places in Tanzania and in East Africa. There are lots of albinos, and they get treated usually very badly by the families. Sometimes they leave them, they abandon them when they've been born. Sometimes they can be killed. As they grow older, the community tends to ostracize them, to put them in a separate place and not let them become part of the bigger community. So going to Ukerewe was very interesting for me because there was this special albino project that has been going now, I think, for about 15 years. And in the recent times, they managed to secure the funding to build like a training center that has quite a lot of facilities, a library and a media room for some radio work. They also have a textiles room where they can make things and repair things, because the albinos, they need a special kind of clothing to cover all of their arms and all of their legs so that they don't get too sunburnt, because their greatest problem really is that they get a lot of skin cancer. And the other thing they suffer badly from is from their eyesight. They have some genetic problems with their eyesight, And often they can't see very well. So there are some European doctors who come here, I think, once or twice a year, and they do some operations on albinos, on their eyes mostly, which is fantastic. It gives them so much better quality of life. But what I saw in the training center was albinos being treated as human beings. I saw that they were trying to involve the local community so that they understood what the problems of the albino people were. And also while they're there, they can receive some training, mainly in textiles, but also in some other things. And I think the training center acts as a kind of resource for the rest of the community. So they have a massive roof that goes all the way round, and from this roof they collect rainwater, which goes into three different water tanks. And they make this water available for not only for the Albino Center, but for all the people in the local community. They are encouraged to come in and use the water and interact with the community. So I saw this as a fantastic project. It's not something where Western development agencies have come in, they have a project for a year, and then the funding runs out. This is an ongoing, long-term project that will be of fantastic benefit to the people of Ukerewe Island. I wish them every success in the future, and I shall be giving my support from Europe as well. Okay, thank you.